Homa Bay mjini Peter Kaluma atalipa kikundi cha washawishi shilingi 500,000 kwa kupinga uamuzi wa mahakama ya juu wa kuruhusu mashoga na wasagaji kuwa na chama. Katika uamuzi wa hivi majuzi, mahakama ya juu ilikataa kutupilia mbali uamuzi wake wa awali na kuamuru mbunge huyo amlipe kiasi hicho Eric Gitari, aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Mashoga na Wasagaji NGLHRC, baada ya kugundua kuwa aliwasilisha ombi lake la kukaguliwa kwa kuchelewa kwa kupinga usajili wa chama kinachotambua wasagaji, mashoga wapenda jinsia mbili wanaobadili jinsia na queer LGBTQ+ nchini Kenya. Majaji watano wa mahakama ya upeo wakiongozwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu walikataa ombi la mbunge Kaluma la kupinga uamuzi wa naibu msajili wa kutathmini gharama za rufaa aliyopoteza Septemba 12 mwaka jana kuruhusu usajili wa chama cha LGBTQ+. Yamtaka Kaluma kumlipa Gitari shilingi 500,000 kwa kumtupia wakati na mahitaji yaliyotokana wakati kesi hiyo ilikuwa ikiendelea. Pia mbunge huyo anatakiwa kulipa shilingi 200,000 ambayo ni pesa zilizotumika kuwasilisha kesi hiyo. Alidai kuwa hakupewa notisi ya uamuzi wa naibu msajili na aligundua tu kuhusu uamuzi huo wakati wakili wa Gitari alipomtumia ujumbe mfupi wa simu akidai 500,000 wakati ratiba ya kisheria ya siku 7 ya kuwasilisha marejeleo ya kupinga kesi hiyo ilikuwa tayari imekamilika Novemba 14 mwaka jana. Aliitaka mahakama kuu kumpa muda zaidi wa kupinga uamuzi wa naibu msajili, maombi ambayo yalikataliwa.